Kama mnavyofahamu, Ofisi ya Rais TAMISEMI ndio inasimamia elimu ya awali, elimu ya msingi na elimu ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha sita. Kwa hiyo baada ya matokeo kutoka, tumeona kama ni vizuri tuwaite tutoe tathmini sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2020 ulifanyika kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 8 Oktoba 2020, ambapo kulikuwa na jumla ya watahiniwa 1,023,950 ambao walisajiliwa kufanya mtihani huo, wakiwemo wasichana 530,692 ambao ni sawa na asilimia 51.83 na wavulana 493,252 ambao ni sawa na asilimia 48.17. Ndugu wanahabari, watahiniwa 1,009,986 sawa na asilimia 98.6 ya watahiniwa waliosajiliwa walifanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi, ambapo kati ya hawa walikuwa wasichana walikuwa 524,456 ambao hii ni sawa na asilimia 98.82 ya waliosajiliwa, na wavulana 485,130 ambao ni sawa na asilimia 98.35 ya waliosajiliwa. Aidha, jumla ya watahiniwa 14,364 ambao ni sawa na asilimia 1.4, ikiwa ni wasichana 6,236 na wavulana 8,128 hawakufanya mtihani huo kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo utoro na ugonjwa. Kwa wanahabari, idadi ya watahiniwa waliofaulu mtihani wa kumaliza elimu ya msingi imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka, ambao kwa mwaka 2020 jumla ya watahiniwa 883,672 wamefaulu mitihani ambayo ni sawa na asilimia 82.68 ikilinganishwa na matokeo ya ufaulu kwa mwaka 2019 ambapo ufaulu ulikuwa asilimia 81.50. Kwa hiyo utaona kwamba kiwango cha ufaulu kimeongezeka kutoka asilimia 81.50 kwa mwaka 2019 na kufikia asilimia 82.68 kwa mwaka huu wa 2020. Kwa hiyo tumesema kwamba hivyo kulikuwa na ongezeko la ufaulu kwa asilimia 1.18. Ufaulu huu umechangiwa na juhudi za serikali, wananchi, washirika wa maendeleo, walimu na wanafunzi kwa kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, ujenzi au uboreshaji, ukarabati wa miundombinu wa shule, utoaji wa elimu msingi bila malipo. Kama unavyojua serikali inatoa elimu msingi bila malipo toka 2015, ambapo mpaka sasa hivi zaidi ya shilingi trilioni 1.1 zimeshatumika kwa ajili ya kutoa elimu msingi bila malipo. Lakini pia ununuzi na usambazaji wa vifaa vya kujifunza na kufundishia katika shule na mafunzo ya mara kwa mara ya walimu kazini. Kwa hiyo haya ndio baadhi ya mambo ambayo yamechangia kuongezeka kwa ufaulu kwa miaka ya karibuni. Ndugu wanahabari, nachukua fursa hii kuwapongeza wanafunzi wote waliofanya vizuri katika mitihani ya kumaliza elimu ya msingi kwa mwaka 2020. Aidha, nawapongeza walimu, viongozi wa elimu ngazi zote na wadau wote wa sekta ya elimu waliofanikisha kuongezeka kwa ufaulu wa wanafunzi kwa mwaka 2020. Aidha, natoa pongezi kwa mikoa 10 iliyoongoza katika mitihani ya elimu ya msingi kwa mwaka 2020. Mikoa 10 hiyo nitaomba niitaje na kiwango cha ufaulu. Kwanza, mkoa wa kwanza ulikuwa mkoa wa Dar es Salaam ambao kiwango cha asilimia 93.5. Mkoa wa pili ulikuwa mkoa wa Arusha asilimia 94.42. Mkoa wa tatu ulikuwa Simiyu asilimia 91.8 91.98. Mkoa wa nne ulikuwa ni wa Katavi asilimia 91.06. Mkoa wa Kilimanjaro asilimia 88 ambayo ilikuwa mkoa wa tano asilimia 88.84. Mkoa wa sita mkoa wa Iringa asilimia 88.59. Mkoa wa Kagera ulikuwa wa saba asilimia 88.28. Lakini mkoa wa Morogoro ulikuwa wa nane kwa kiwango cha ufaulu cha asilimia 87.21. Mkoa wa tisa ulikuwa mkoa wa Pwani asilimia 86.99, na mkoa wa 10 ulikuwa mkoa wa Mwanza kiwango cha ufaulu cha asilimia 86.71. Kwa hiyo naipongeza sana mikoa hii 10 na nitoe wito kwa mikoa mingine iendelee kuongeza bidii ili kushika nafasi nzuri zaidi kitaifa katika mitihani ya kitaifa. Lakini pia nitoe pongezi kwa mikoa mitatu ambayo iliongeza ufaulu, ilikuwa kiwango cha ufaulu kimekuwa kikiongezeka kwa miaka mitatu mfululizo. Mikoa hiyo ni mkoa wa Simiyu, mkoa wa Mara na mkoa wa Lindi. Nimesema wa kwanza ulikuwa ni mkoa wa Simiyu ambao kwa mwaka 2018 kiwango cha ufaulu kilikuwa asilimia 70.68. Mwaka 2019 kiwango cha ufaulu kiliongezeka na kufika asilimia 86.46, na mwaka huu 2020 kiwango cha ufaulu kimeongezeka na kufika asilimia 91.98. Mkoa mwingine wa pili ulioongoza kwa kuongeza ufaulu kwa miaka mitatu mfululizo mkoa wa Mara ambao kwa mwaka 2018 kiwango cha ufaulu kilikuwa asilimia 63.68, lakini kwa mwaka 2019 kiwango kiliongezeka kafika asilimia 69.74. Mwaka huu 2020 kiwango cha ufaulu kimeongezeka na kufika asilimia 77.98. Lakini mkoa mwingine wa tatu ambao katika mikoa mitatu iliyoongoza watatu kwa kiwango cha ufaulu, kwa kuongeza kiwango cha ufaulu kwa miaka mitatu mfululizo, mkoa wa Lindi ambao kwa mwaka 2018 kiwango cha ufaulu kilikuwa asilimia 68.71, lakini mwaka 2019 kiwango cha ufaulu kiliongezeka kufika asilimia 76.48, na mwaka huu wa 2020 kiwango cha ufaulu kimeongezeka na kufika asilimia 82.25. Kwa hiyo naipongeza pia mikoa hiyo mitatu kwa kuongeza kiwango cha ufaulu kwa miaka mitatu mfululizo. Ndugu wanahabari, natoa wito kwa viongozi wa mikoa, wilaya na halmashauri wakishirikiana na wadau wote wa sekta ya elimu kukamilisha miundombinu, samani na kuweka mazingira mazuri ya kuwapokea wanafunzi wote watakaochaguliwa kuanza kidato cha kwanza mwezi Januari 2021, ili waweze kuanza bila vikwazo vya aina yoyote na ili kutekeleza kikamilifu sera ya taifa ya utoaji wa elimu msingi bila malipo. Tumeshaanza maandalizi kwa ajili ya kuchagua wanafunzi wa kidato cha kwanza. Kwa hiyo muda ukifika tutawatangazia baadaye mwezi huu. Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwa mikoa, wilaya na halmashauri waanze maandalizi ikiwa ni pamoja na miundombinu mbalimbali ya madarasa kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza mwanzo ambao itakuwa Januari 2021. Wanahabari, nawahimiza wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kushirikiana na viongozi wa mikoa, wilaya, halmashauri na shule kuhakikisha kwamba wanafunzi wote watakaochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwezi Januari 2021 wanaandikishwa na kuhudhuria shuleni kikamilifu. Kumekuwa na tabia ya baadhi ya wanafunzi ambao chaguliwa kujiunga kidato cha kwanza kutoripoti. Kwa hiyo tunahimiza kwamba wanafunzi wote ambao watachaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza ambao matokeo yake yatatangazwa karibuni washirikiane ngazi za mikoa, wilaya, halmashauri, shule, wazazi, walezi kuhakikisha kwamba wote wanajiunga na kidato cha kwanza Januari 2021. Ndugu wanahabari, natumia nafasi hii pia kuwakumbusha viongozi wa mikoa, wilaya na halmashauri kukamilisha maandalizi yote yanayotakiwa kwa ajili ya uandikishaji wa wanafunzi wa shule za awali na darasa la kwanza ambao pia Wataanza masomo mwezi Januari 2021. Wanahabari, nizungumzie jambo moja. Kwa siku za karibuni au kumekuwa na tabia mara kwa mara kwa baadhi ya shule, wanafunzi, walimu na wasimamizi wa mitihani kukiuka taratibu za ufanyikaji na uendeshaji wa mitihani ya kitaifa. Mathalani katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi kwa mwaka huu 2020, kwa mujibu wa taarifa ya Baraza la Mitihani ya Tanzania kwa maana NECTA, jumla ya wanafunzi 1059 kutoka katika shule 38 wamefutiwa matokeo kutokana na tuhuma za udanganyifu wa mitihani. Ofisi ya Rais TAMISEMI na laani vikali tabia hiyo, na tayari tumeshaanza uchunguzi na uchunguzi huo unaendelea, na endapo kuna watumishi wa serikali au sekta binafsi watabainika kuhusika kwa namna moja au nyingine katika udanganyifu huo, serikali itachukua hatua kali za kinidhamu na kisheria ili liwe fundisho kwa watu wenye tabia hiyo ya udanganyifu wa mitihani. Udanganyifu huo ambao umesababisha wanafunzi hao 1059 kufutiwa matokeo ya mitihani unakatisha ndoto na malengo ya vijana wetu ambao wangekuwa wataalamu wa fani mbalimbali kwa miaka ijayo. Kwa kweli serikali haitaendelea kuvumilia matatizo hayo ya udanganyifu kuendelea kutokea ambayo yanasababisha watoto wetu ambao ni watoto wadogo, kwa mfano wa darasa la 7, kuingia kwenye mtego huo na kuweza kufutiwa matokeo mitihani yao, matokeo ya mitihani yao. Kwa hiyo niseme kwamba serikali itachukua hatua kali sana kwa wote ambao watabainika kutosimamia vizuri uendeshaji wa mitihani na kusababisha udanganyifu huo kutokea na vijana wetu wengi, idadi kubwa kiasi hicho 1059 kufutiwa matokeo yao ya mitihani. Wanahabari, pamoja na maelezo na maelekezo kufuatia matokeo ya mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi kwa mwaka 2020, kama mnavyofahamu, mtihani wa taifa wa elimu ya sekondari kwa maana ya kidato cha 4 kwa mwaka 2020 unafanyika nchini kote, ambapo mitihani hiyo imeanza jana tarehe 23 mwezi wa 11 2020 na itaendelea mpaka tarehe 11 Disemba 2020. Katika mitihani ya kidato cha 4 jumla watahiniwa 490,103 wakiwemo wavulana 231,671 na wasichana 256,432 wanaendelea kufanya mtihani huo katika vituo vya kufanyia mitihani 4897 kwa nchi nzima. Kwa hiyo mitihani hiyo inaendelea, na jukumu letu kama ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo inasimamia elimu kama nilivyosema, elimu ya awali, elimu ya msingi na elimu ya sekondari kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo, kupitia kamati za mitihani za mikoa. Tunazo kamati za mitihani katika kila mkoa na pia kamati za mitihani katika halmashauri. Jukumu letu kuhakikisha kwamba mtihani unafanyika katika hali ya amani, utulivu na usalama ili kupata matokeo yaliyokusudiwa. Vile vile kuhakikisha kwamba uendeshaji na usimamizi wa mitihani unafanyika kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za Baraza la Mitihani Tanzania. Kwa hiyo napenda nichukue fursa hii kuwaomba wadau wote katika ngazi ya mikoa, wilaya, halmashauri na shule kusimamia na kuendesha mtihani huu wa kumaliza kidato cha 4 kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na kwa uadilifu na weledi katika kipindi chote cha ufanyikaji wa mitihani, ikiwa ni pamoja na kutoa ushirikiano katika kukabiliana na changamoto zozote zitakazojitokeza kwa haraka.